Napenda tuwapongeze uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kupitia jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti Bi Hadija Ali Saidi kwa kuleta season 2 ya Wazazi Super Cup. Leo tupo katika uwanja wa KMKM hapa tukicheza dhidi ya jimbo la Ubungo. Kwa hiyo
Nyie kama timu ya Ilala, timu ya jimbo la Ilala, mmejipangaje hasa baada ya mchezo wa leo? Kuna Matika, kuna michezo mingine mingi, mmejipangaje hasa?
Sisi kwanza labda tuseme kitu kimoja. Nilishatuma salamu mimi kama msemaji wa timu ya jimbo la Ilala, nilishatuma salamu jana kwamba mtoto leo atumwi sokoni, na umeona mpaka sasa hivi hapa tunaongoza goli moja, lakini mimi naamini mchezo kisha ni moja ya mwendelezo wa kushinda mechi zote mpaka tuweze kuqualify katika hatua ya robo finali. Na kiukweli jimbo la Ilala tumejipanga, wachezaji wazuri na tumejifunza. Mwaka jana tuliishia nusu fainali, lakini leo tunahitaji mwaka huu tufike mbali kidogo. Kwa naamini wachezaji wetu wako makini na viongozi wetu wako makini. Naamini tutaweza kushinda mchezo wa leo, kujiandaa na mchezo mwingine.
Semaji, kuna sura mbili uwanjani naziona, golikipa ambaye ashapita kwenye ligi kuu timu kama Ashanti United.
Sawa sawa.
Pili, kuna mchezaji mwingine namuona hapa Abdalla Siseme. Siseme ambaye mpaka hivi sasa bado anacheza ligi kuu.
Sawa sawa.
Mtoto wapi? Mtuambie kidogo.
Hawa wachezaji si wanaishi Ilala? Hawa wachezaji wanaishi katika jimbo la Ilala. Na vile vile katika kanuni za michezo tunaruhusiwa kuleta hata wachezaji wanne wa ligi kuu. Kwa hiyo sisi tumeonyesha kwamba Ilala tuko makini na tunalihitaji kweli ili kombe na tunahitaji kweli zile fedha milioni 5 kuweza kuweka kibindoni. Lakini vile vile tuseme tumchukulie kama golikipa. Golikipa ni mchezaji mzuri sana na moja ya kuleta wachezaji kama hawa ni kuiletea hamasa mashindano kama haya Wazazi Super Cup.
Naam, tuachane na hao. Ilala kuna wachezaji wengi sana.
Sawa.
Sure boys, ndivyo?
Sawa sawa.
Na Ibrahim Wajibu.
Sawa sawa.
Nyie mmejiandaa kuwaleta tena na hao?
Kila mchezo unapozidi kwenda mbele, yani kila tutapokuwa tunazidi kusogea hatua za mbele, na maana sisi tunawaeleza tu tumejipanga vizuri zaidi kwa mashabiki wetu wa jimbo la Ilala wajiandae. Sio hao tu, kuna wachezaji surprise kubwa zinazokuja. Kwa tunataka tuwaonyeshe jimbo la Ubungo na jimbo la Kibamba leo wamepanda mtumbwi wa Kibwengo. Tutawapiga kama ngoma.
Nyie ni ubaya ubwela ama kacholi kacholile?
Hii ni ubaya, hii ni ubaya ubwela. Asante sana. Unaonaje ushindi wa leo?
Ushindi wa leo unaonekana kwamba mwanzo mzuri.
Mwanzo mzuri.
Yaani mwanzo mzuri na tunajiamini kidogo kwamba Ilala ndio mkoa.
Kweli kabisa. Vipi unaionaje maandalizi ya Super Cup siku ya Jumapili ya